Ndio hivyo, ndio hivyo. Sasa naomba nimalizie, na naomba nimalizie kwa maneno yafuatayo. Jambo la kwanza ni kujitambua sisi wenyewe. Tukijitambua sisi wenyewe tutajua kwamba actually tunaweza. Sasa hivi kila mtu anafikiria hatuwezi, hawezi. Sasa mimi naweza nini? Tukijitambua, tukatambua kwamba hiki tunachokipigania ni kilio cha nchi nzima, tutaweza. Tukifikiria Simba na Yanga ndio muhimu zaidi, kama humo ndani, kazi hatutaweza, au sio? Kama mnafikiria kwamba hamna shida mali ikiondoka, mnafikiria muhimu ni Simba na Yanga, hayatawezekana. Itawezekana? Haitawezekana. Kwa tuanze kwa kujitambua, kutambua nguvu yetu sisi wananchi. La pili ni kutambua wajibu wetu. Wajibu wetu ni kujikomboa sisi wenyewe. Sio hatuna mjomba. Na ili tujikomboe tunahitaji kuchangia hii kazi. Nyie wananchi wa Mbinga, hebu niwaulizeni. Hivi mnafikiri mimi nalipwa shilingi ngapi ili kuja kufanya mkutano wa hadhara Mbinga? Mnafikiri nani amenilipa? Mnafikiri nani anayenilipa nifanye hii kazi ya hatari? Nilikuja hapa mwanzoni, nilipokuja miaka 12 iliyopita nilikuwa mzima. Leo kilema. Leo natembea na risasi mgongoni. Mnafikiri nimepewa hela kiasi gani kufanya hii kazi iliyonipa risasi natembea nayo mgongoni, iliyonifanya nikae hospitalini miaka 3, operesheni 25? Nafikiri tunalipwa kiasi gani? Msipotuchangia hiyo ndogo ulionayo, usipoitoa, hii kazi itaendaje mbele? Kesho na kesho kutwa tutaendaje Peramiho? Sisi hatuna za kuchota. Wenye za kuchota ni hawa wanaochota mali yenu wanaipeleka Ulaya na wapi na wapi, wanaowafanyieni stakabadhi ghalani. Hawa wanao za kuchota, sisi hatuna. Msipotuchangia, mnafikiri tutafanyaje hii kazi? Kwa hiyo tutambue wajibu wetu, tuchangie hii kazi. Tone tone, tunaita tone tone kwa sababu ni kweli. Kofia yangu iko wapi niwekee na mimi? Mnafahamu? Hii tone tone tumeita kwa sababu tunajua na nyie mmepigika. Stakabadhi ghalani imewachakaza, TRA imewachakaza wafanyabiashara, halmashauri imewachakaza wote nyie. Ndio maana tunaita tone tone. Mnanipata? Sasa ukitoa tone tone, Mbinga yote iko hapa leo, au pengine zaidi ya nusu ya Mbinga iko hapa leo. Hebu fikiria, mkitoa 1000 moja tu hapa, wote hapa, hatujapata mafuta, hatutapata mafuta, tutapata mafuta, hatutapata maji ya kunywa, hatutapata mahali pa kulala. Na hiyo mkitufanya hivyo, mnatupa nguvu ya kuendelea. Wana waombeni ndugu zangu, utaratibu wa kuchangia kwa simu mmeambiwa. Tuma hela yako, tuma tone tone lako kwenye hiyo namba mliopewa, 0744 44 69 69. Tuma baraka zako pale, tuma mchango wako hapo. Tukija kwenye mkutano kama huu tuchangie vile vile.
Tupate mafuta ya kuendea Songea mjini kesho na kesho kutwa Tunduma. Tukimaliza ya Songea, Tunduma.